Unaambiwa mgagaa na upwa hali wali mkavu. Maanake siku zote mtu anayefanya kazi kwa bidii, mtu anayepambana hawezi kulala njaa, na mtu anayetafuta hawezi kulala njaa. So kwenye entertainment industry Harmonize ameweza kuhitimisha tour yake aliyoiita Single Boy Worldwide Tour pale USA, na Harmonize ameweza kufanya tour hiyo kwa mafanikio na ufanisi wa hali ya juu sana, na Harmonize ameweza kuvuta mkwanja mrefu pale USA, na wazungu wameweza kukubali show na wameweza kuappreciate kile ambacho Harmonize ameweza kukideliver kwao kama msanii anayeweza kucontrol stage, na Harmonize ameweza kuhitimisha tour hiyo, na baada ya kuhitimisha tour hiyo inasemekana kwamba Harmonize anaweza akaenda sasa nchini Australia kwenda kufanya maajabu mengine zaidi ya haya aliyofanya pale USA. Harmonize kwenye hiyo tour ya USA, ngoma yake ya Single Boy imeweza kumpa umaarufu mkubwa zaidi kwa kile kinachodaiwa kuwa Harmonize ameweza kuelewana na wazungu kwa upande wa lugha, na Harmonize ameweza kuimba hiyo ngoma ya Single Again, na hiyo ngoma imeweza kuteka ulimwengu na imeweza kukubalika zaidi na watu wengi sana katika industry ya muziki, ukizungumzia kwa upande wa muziki wa dunia nzima. So Harmonize hiyo ngoma ya Single Again imeweza kumpa umaarufu mkubwa zaidi na ameweza kufanya vitu vikubwa zaidi pale USA, na ameweza kujaza kumbi kubwa kubwa za starehe pale USA. So Harmonize ni moja kati ya wasanii wakubwa wa muziki wa Bongo Flava ambao wanaiwakilisha vyema sana Tanzania katika nyanja za kimataifa. So Harmonize apewe maua yake. Harmonize anafanya vitu vikubwa right now katika muziki wa Bongo Flava. Harmonize right now ndio msanii mkubwa mwenye ushawishi mkubwa zaidi nje ya Afrika kutoka hapa Tanzania. Na Harmonize atahamia pale Australia kwenda kwa mpenzi wake wa zamani anayejulikana kwa jina la Brianna kwa lengo la kufanya shows, lakini na sio kwa issues zingine. So Harmonize atakuwepo pale Australia kwenda kufanya show kubwa kubwa kama hizi alizofanya pale USA, na Harmonize anaweza akafanya show kubwa zaidi ikilinganishwa na hizo alizofanya pale USA kutokana na jinsi ambavyo ameweza kujijengea jina kubwa zaidi right now katika ulimwengu mzima wa muziki. Na kama bado hujajiunga na hii familia ya Bongo News, tafadhali usisite, basi tunakuomba ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Nikuhakikishie tu kwamba taarifa tutakazokuletea ni za kweli na ni za uhalisia wa 100%. Na kama bado hujajiunga, tafadhali jiunge na familia ya Bongo News TV ili uweze kuburudika na kuhabarika. Nikuhakikishie tu kwamba Bongo News TV the best media.